Yaa Salaam TV.
Fanya asivyofanya Mtume. Dhahiri hapa, naanza hapa. Hivi si vitu vya kugombana eti Waislamu tusisalimiane, Waislamu tusipeane lifti. Rasulullah katika riwaya mbili za tahiyatu, kuna riwaya mbili Wacha tuchukue hii. Attahiyatu lillah, as-salawatu at-tayyibatu, assalamu alayka ayuha nabii, assalamu alaina. Hapo sio? Abdullah ibn Umar yeye alisemaje? Assalamu alaina min rabbina. Kaongeza neno Assalamu alaina. Inawezekana nyie mfuatilia maisha. Jamani, lazima twende na kasi ya dunia. Leo kuna gogoro mitaani ya neno taala kwenye salamu, kama mnafuatilia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala. Neno hili mtume ya kusema haifai, kwa sababu hilo neno hilo taala mtume ya kulitamka. Ili mirabina katika tashahudi ya mtume, mtume alisema, huyu mbona akasema assalamu alaina? Abdullah ibn Umar akasemaje? Min rabbina. Ilipofika katika shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, riwaya imeishia katika illa Allah. Abdullah ibn Umar anasemaje? Zitu fihi wahdahu la sharika la, mimi nimeongeza la kwangu. Kama mjadala si tuanze kumjadili yule, mbona kaongeza? Wale walielewa aya nambari 77 surati al-Hajj, walielewa, sisi hatujaelewa. Turudi kwa masalafu. 77 Hajj, 77 Hajj. Ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihuna. Sasa kama hujakutana na vinywa salama kama vya shemeji yangu, unaweza darasa ikafungwa. Unaweza, kwa sababu haya maneno kwa akili ya kibinadamu, sio ya kiungu, kwa akili ya kibinadamu haya maneno yamekaa vibaya. Irka'u wasjudu, haya waabudu rabbakum, kuabudu sio kurukui. Wafualul khaira, hiyo kheri gani? Sio kuabudu, sio kwa nini? Sio kama wanafunzi mnanielewa, sijui. Manake enyi waumini, rukuuni na musujudu. Katika balagha tunasema majazi mursali, Min dhikri aljuz'i wa iradati alkulli. Vimetajwa vipengele vya swala, kilichokusudiwa ni nini? Swala yenyewe. Kwa irka'u wasjudu, maana yake enyi waumini dumisheni swala. Waabudu rabbakum, maana yake zipo ibada nyingine ukiondoa sala msiziache, zaka, hija, nini. Waabudu rabbakum. Baadhi ya wanawachuoni wakasema hapa ni hasa katika ibadati almafurudha, zinaingia zote. Alafu akafunga nini? Waf'alul khaira. Wakaeleza waf'alul khaira ndiyo aliyoisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, albirru husnul khuluq walithmu ma haka fi nafsika. Kila unaloliona kheri fanya. Kwa hiyo kuna nini hapa? Bado ni majazi mursal, dhikrul ami ba'da al-khasi. Kataja hasa vitu maalum. Sasa akaja akapiga ile wazee wa kwetu Rufiji wanaita Nkuru Jumaina. Yani kwenye kuhitimisha unataja jina moja moja alafu Nkuru Jumaina, maana yake kulluhum ajma'u, ndio Nkuru Jumaina. Hapa kuna vitu waf'alul khair. Masahaba wale walielewa Kuliongeza neno wahdahu la sharika la ni nini? Ni kheri, hata kama mtume hakutufundisha, lakini katufundisha dini. Walielewa kusema salamu alaina, kuongeza neno min rabbina, ili ni neno kheri, wakaweka kwa sababu wafalu alkhaira la'allakum tuflihun, jumla ta'lilia. Kufaulu lazima ufanye kheri, sio unabaki katika zile tu viraka viwemo, muda hautoshi. Lakini tatizo lililopo, ndugu wanafunzi wenzangu, ni masala ya kiasi. Tatizo lililopo, gogoro linakuja katika kuifahamu kiasi, na kiasi katika sheria ni mlango mpana, kama ambavyo aina za kiasi zina mlango mpana, kama vile kiasu shaba ni katika kiasi ambayo imetanawa. Wao wanasema sisi tunaongeza ongeza, ndio lugha yao, na sisi tunasema hatuongezi. Rudi tena kwa salafu, si tunasoma kwa salafu. Kila tulichokifanya, kila tunachokifanya ni kitu ambacho sisi tunakaa katika juziyat na wala hatuongezi katika asili. Kanuni ya kiusuli, ithbatu usuli ibadatin jadidatin zaidatin ala ibadatin ma'luma bilkitabi wassunna la yajuzu. Sisi hatuongezi asili ya ibada, tunakaa kwenye ibada ambayo ipo. Mfano maulidi, kwanza tunaanza kukusanyika Waislamu, mkusanyiko. Tukirudi katika asili, suala la Waislamu kukusanyika pamoja lipo halipo katika dini? Kwa hiyo si hatujazua kitu, tumecheza katika juziyati. Kumswalia Mtume ipo haipo? Ipo. Da, na muda wenyewe ushakimbia, dhuhuri hiyo. Make hapa nitaka sasa kutiririka na vipengele mfano hapa. Hakuna kilichoongezwa hata katika sheria. Hadithi iliyokuja kuhusiana na najasatu mughalladha ni hadithi ya mbwa. Nguruwe naye ametiwa katika najasa mughalladha kwa sababu ndiye aliyetajwa katika Qur'ani, amefanywa ilhaqan. Kwa hiyo ukiona katika kitabu imeandikwa, si kwamba kaongeza, amefanya kitu ilhaq min alqiyasi. Si kama naeleweka kidogo au nakwenda siko, sije kawa natotora. Angalia Imamu Ahmad bin Hanbal, maanake wasitupige sisi. Mbona hawampigi Imamu Ahmad bin Hanbal katika swala ya jeneza? Katika madhhabu ya Shafi, swala ya jeneza imefanyiwa kiasi ikachanganywa na sala ya kawaida. Kwa hiyo udhu ni sharti katika sharti ya sala ya jeneza katika madhhabu ya Shafi, pia katika Ahnaf. Katika madhhabu ya Imamu Ahmad bin Hanbal, udhu kwenye swala ya jeneza sio sharti, waweza ukaswalia jeneza bila ya udhu katika madhhabu ya Imamu Ahmad bin Hanbal. Kwa nini? Wanasema asili ya sala ya jeneza ni dua, ile ni dua, na dua hakuna sharti ya kutawadha, bali ni adabu katika dua. Naeleweka eh? Kwa hiyo wanajuzisha katika madhhabu ya Imamu Ahmad bin Hanbal kuswalia maiti bila ya nini? Udhu. Wanasema ile sio swala, ile ni nini? Dua, na dua sio sharti kutawadha. Basi ndivyo hivyo hivyo ilipofanywa kiasi katika madhhabu ya Imamu Shafi'i Kwenye swala ya jeneza salamu mbili, qiyasan ala salati almafrudha. Asili ulama wamejingikiwa hapa. Nasun sarihun, halin nabii sallallahu alayhi wasallam sallama taslimataini fi salati aljanazati am la? Katika madhhabu ya Imam Shafi wakafanya kiasi na kule kama ilivyokuwa kwenye adhuhuri salamu mbili mwisho, basi na huku nako tutatoa salamu mbili. Ni kiasi, hakuna nasun sarihun. Na hapo katika nusus, oh, muda umekimbia. Kwa hiyo turudi tu kwa wanaochuoni waliopita, turudi kwa masalafu salih, wale wajawema wenyewe. Tusifanyiane mukata, tusibaguane, tusitengane, tusimege udugu wetu. Hatujui kwamba tunajidhoofisha wenyewe. Waislamu ni wengi mno, asikudanganye mtu. Tuzungumzie kama nilivyosema hapa hapa Tanzania, hata kama hawataki, hata kama hawataki, Tanzania Waislamu ni wengi kulikoni wengine, lakini tunajidhoofisha wenyewe, tunakuwa dhaifu kwa sababu tunajimega. Leo juzi tu hapa, ile nimesema mwaka juzi, ile ya kwanza, yule aliyesema maulidi na uzinifu bora kuzini, ile mwaka juzi. Lakini mwaka huu juzi tu hapa, mtu anasema eti mtu anakaa kusikiliza wahuni wapumbavu kama akina Athmani Maulidi, Athmani Maalimu, anaita wapuuzi kwa sababu sio katika mlengo wake. Ni uslubu wa dini, na sisi tukiwafatisha. Marehemu babangu alikuwa ananiambia hivi, mwanangu, ukienda kuoga mtoni bwawa, ukazivua nguo zako ukaweka huku unaoga, akija chizi kuchukua nguo zako usimkimbize. Ukimkimbiza kudai nguo zako, chizi wewe, kwa sababu wewe huna hata moja, yeye anazo japokuwa mbovu. Yeye kavaa mbovu mbovu, wewe huna hata moja. Chizi huyo, chizi anakuwa nani? Kwa hiyo wao wakati wengine zinaongelewa lugha si nzuri, tusiwafuatishe katika lugha zao. Sisi tumelelewa, sisi tumesomeshwa, wao watukane, sisi dalili ndio ziwatukane, sio ndimi zetu. Tusiwatukane, turudi kwa waja wema waliopita. Tena tuzingatie kwamba wale ni ahlu shahadatain, sibabu lmuslimi fusuqun wa kitaluhu kufrun. Muislamu haifai kumtukana, usimtukane Muislamu, usimshambulie Muislamu. Kama nilivyosema, inawezekana hajui afanyalo, kwa maana hajaelewa, au kasomeshwa vizuri, mwalimu wake hana tatizo, tatizo ni yeye, au yupo kwenye kazi. Na hii nitoe mfano munielewe, hata kwenye mpira yuko mchezaji anacheza Yanga lakini anapenda Simba, amnajifahamu elewi? Na yupo mchezaji anacheza Simba lakini anapenda Yanga. Kwa hiyo inawezekana mkamkuta mtu yupo kule anapiga makelele, pengine yeye hayupo kwa jamani, ya Rabbi, nafsi yangu ndio inayomponza, luqmatul aish. Yeye huyu hatukanwi, yeye anatakiwa aelimishwe madhara ya kuabudu pesa, akumbushwe madhara ya kuabudu pesa, kuacha dini kwa sababu ya pesa. Huyu aelimishwe hili, pengine akielewa tu ataona yuko pabaya mwenyewe akaachia. Wanatukana sana, wanasumbua sana. Tusifatishe lugha zao, na sisi tukaongea lugha mbovu. Lugha zetu ni za kielimu. Afanajalul muslimina kalmujrimina, eh? Ayafanya kiasi hapo. Hivi iwe sawa wasomi na wajinga? Si ndio tafsiri yake? Ikiwa Waislamu na waliokuwa makafiri hawafanani, basi aliyekaa darasani ionekane haya maneno ya daruweshi, haya maneno ya mwana wa chuoni, haya maneno ya mbu mbu mbu, haya maneno ya msomi.
Lugha zitofautiane. Nilisema mara moja, yuko shekhe mmoja hajakufa, yupo hai, simtaji jina. Yeye alikuwa anasemaje akiwa anaswalisha kipindi hicho? Na sasa hivi hawezi tena kuswalisha. Yupo, simtaji yuko wapi, msije mkamjua bure. Mimi sikushuhudia akisema hivyo, lakini nimesikia CD yake shekhe huyo, istau istau wa'tadilu, akina mama nyuma, akikusudia walionyoa ndevu ndio nani hao? Akina mama. Hivi lugha hii ya dini, wenye nguo ndefu ndio nani hao? Akina mama. Lugha hii ya dini, shekhe huyo, kwa sababu yeye imani yake inampa ndevu ni wajibun, lakini ukiwauliza wasomi watakwambia suala la ndevu ni amrun mukhtalafun fihi, tena lina sura karibuni 4 kwa wasomi, lakini yeye anaelewa ndevu ni hatukatai. Hata katika madhabu ya Ahnafi aliyenyoa ndevu hafai kuswalisha kule kwa Abu Hanifa. Mimi sitaki kwenda huko. Mimi ninachokusudia lugha za kielimu. Turudi kwa salafu na salihun. Walifanyaje kazi za da'wa? Walikabiliana na watu wasiojitambua. Mtume hakulazimisha. Nenda katika Sahihi Muslim, nenda katika Musnad ya Imamu Ahmad, nenda katika Sunani Nasai. Hivi alichokifanya Khubayb ibn Adi radhiyallahu anhu wakati anataka kuuawa kafundishwa na nani? Kwamba alipotaka kuuawa aliomba swali rakaa mbili. Zinaitwaje hizi? Kaziiga wapi? Na hadithi wanaijua kwamba msiniue ni swali kwanza rakaa mbili. Hizi kafundishwa na nani? Kigezo chao kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Hicho mnachofanya mtume alifanya, muulizeni kwanza Khubayb ibn Adi, zile rakaa mbili kabla ya kuuawa kafundisha wapi? Muulizeni Bilal ibn Rabah. Mifano iko mingi sana katika Uislamu. Bilal ibn Rabah alijilazimisha mambo matatu asiache. Kalazimishwa na nani? Kwamba kila akitengukiwa na udhu hapo hapo lazima atawadhe. Alijiwekea ni lazima. Uislamu umelazimisha hilo, kila aliyetengukiwa na udhu. Bilal ibn Rabah alijilazimishia kila akimaliza adhana lazima aswali rakaa mbili, na kila akimaliza kutawadha lazima aswali rakaa mbili. Haya mambo matatu iltazamahu Bilal ibn Rabah. Tusikae tu tunasema atarku la yaani taharima, atarku la yaani taharima. Kuacha mtume jambo kulifanya halitafsiri eti ndiyo haramu, ay la yaktadhi taharima. Kwa hiyo turudi kwa waja wema, tufanyeni kazi, tuna wahitaji wengi na mbinu zimekuwa nyingi. Sisi tunasomeshana sana, wenzetu wanaandaa wabishi sana, sio kama mnafuatilia. Sisi tunasomeshana sana, wenzetu wanaandaa wabishi sana. Yaani unamkuta mtoto kamaliza mutawasit na yeye katunga kitabu chake. Nyie mfuatilii, ujue mpo mpo tu, mtakufa kitandani. Umelala usikia bomu limeingia. Nendeni na kasi ya dunia. Na ukishika hivyo vitabu vilivyotengenezwa, la haula wala quwata, paka unaogopa. Mtu anasema neno yeye mwenyewe hajijui nini anasema. Kabla ya yeye mwenyewe hajui anasema nini. Tunasomeshana sana na kazi inafanyika sana. Raha ya kwetu sisi, yani mtu ile debate anaingia baada ya kujua kusoma mwenyewe. Wao ule ubishi wanaandaliwa. Huu ni mfumo mzuri, lakini tujitahidi pia na sisi kurai, kwa sababu kule hakuna adabu shekhe. Mimi narudia rudia maneno haya kwa sababu najua kule shekhe watu hawarai ndimi, unapewa neno lolote. Haoni tabu kumuita Muislamu mwenzao tena msomi akaitwa khuntha, wala haoni tabu, na wanaona raha. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum. Sisi tusifatishe lugha zao, tutoe lugha za dini.
Yani ile udu ila sabili rabbika bilhikmati walmauidhati alhasana, maana yake yale mawaidha tuchanganye na gingito, yawe na smaku. Umechukua tambara la deki la chooni, alafu unachukua gramu 200 ya dhahabu unazingiriza, unamwambia mtu zawadi, chukua tambara la deki, atapokea? Ulimweka simo, kumbe ndani kuna dhahabu maskini ya juu. Chukua kitambaa kizuri. Maana yake ni kwamba ile dhahabu ndio Uislamu, lakini lugha unaoitangazia Uislamu wenyewe haifanani. Ni sawasawa na kuichukua dhahabu ukaizingiriza na tambara la deki la chooni. Mimi nampenda sana Sheikh Samiri wallah, katika madai, wallahi wa billahi, lugha zake nazipenda sana, yani zinakushawishi uishi kwenye elimu tu. Na wala ukimsikiliza Sheikh Samiri, huu mfano nawaambia wanafunzi wenzangu, msende kuiga sio kwenu. Wa man yushabihi abahu fama dhalam. Sheikh Samiri huwa adili na mtu, Sheikh Samiri huwa anadili na maneno ya mtu, ndio ilmu. Uislamu haukuja kudili na watu, Uislamu umekuja kudili na matendo ya watu. Muislamu mmoja akafanya kosa, Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, asemi ya ayuha Bilalu, si unaeleweka? Kakosea Muislamu, Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu. Kuna mmoja ndiyo kakosea, ule ndio Uislamu na ile ndio ilmu. Uislamu haukuja kudili na watu, Uislamu umekuja kudili na matendo ya watu. Dili na kosa lake, usidili na yeye mwenyewe. Maneno hayaishi kinywa hiki, na Mungu alivyonijalia sijawahi kuchoka kuongea toka nizaliwe. Yaani mkisema hapa mpaka magharibi, mpaka magharibi, muda wa kuwa nishawekewa maji, wallahi billahi sijawahi kuchoka. Na bahati nzuri nawaambiaga watu sijawahi kuandaa mada. Mimi nikikaa inayokuja ndio hiyo, nikisema inakuja hapo hapo kila kitu. Sijawahi kuandaa mada. Sasa nisije nikawachosha na dhuhuri imefika, watu wanatakiwa wapumzike, kuna zafa, alafu usiku kuna vitu vyetu kama kawaida. Yule anayechukia basi ajinyonge tu, lakini sisi tutaendelea na sio mimi. Maana inaweza kusema kama mimi naongopa. Qur'ani ndio imesema hivyo jamani. Man kana yadhunnu alla yansurahu Allahu falyumdid bisababin ila sama. Sio hivi? Yule anayedhani kwamba Mungu hatomtangaza, hatomtetea mtume, basi si ajinyonge. Mungu kasema falyumdid bisababin ila sama thumma liyaqta. Kwa ukiona watu wanamswalia mtume, ukiona unaumia we jinyonge, lakini sisi hatutoacha, isipokuwa hatutokutukana, tutakuelekeza. Usipoelewa mpango wa Mungu, kuelewa nako ni riziki. Kuelewa nako mimi mwenyewe hapa nilipo nilikuwa natamani nifike miaka 100 na ushei, lakini umri nao ni riziki. Mimi nilikuwa natamani niwe profesa, lakini ni riziki. Nimejua babu na irshadi inatosha. Mungu anagawa. Kwa hiyo waelekezeni, wasipoelewa lasta alaihim bimusaitir. Hatuwezi kuwaburuza. Huwezi kumburuza mtu ndo kashaamua aelewi, na mwingine ndo kashaamua sema, ukimaliza mimi sielewi. Kama Abdullah ibn Hudhafa Tisami, ukisoma katika tarajumu sahaba, kulikuwa kuna mtu alikuwa anamuita mpenda haki, anagawa zile sadaka, anagawa nini, yeye kwa kwenye hazina hiyo, mwishoni aligawiwa nafasi hiyo Abdullah ibn Hudhafa Tasami. Unakwenda unamsomesha, unaona kabisa ukashalegea, kaelewa, nikisimama tu ananipa. Ukimaliza anakwambiaje? Ya dambi yadi, lete upewe. Maneno hapa hamna. Yani unamsomesha unakashaelewa, napata. Ukimaliza anakwambia ya dambi yadi. Sasa wengine ndo wapo hivyo, hata kwenye batili yeye kaamua hataki. Na hayo kwenye siasa yapo. Kuna mtu umwambii chochote na Nyerere, anakwambia wote hakuna rais, Rais Nyerere tu. Kuna mwingine umwambii chochote na Mzee Mwinyi, kuna mwingine Mzee Mkapa, mwingine Mzee Jakaya, mwingine mjomba. Sema hajawahi kutokea rais kama mjomba. Mwingine akamwambia al-ummul hanun, bwana mama bwana. Umeona hiyo eh? Ndio maana Ahmad Shauki alisemaje? Walinasi fima yashikuna madhahibu. Watu katika vitu wanavyovipenda wako madhehebu madhehebu pia. Wewe unapenda mpira, mwenzio anapenda draft.
Basi kuna mwingine anapenda rede, mchezo wa wanawake. Mwingine anapenda ngumi, mchezo wa ugomvi, anapenda ugomvi. Ukicheza mpira hataelewi, muache, ndo anachopenda. Wewe si unaona mapacha wa Mtume swalla sallam wanapopenda viremba, basi kuna mtu hataelewi kilemba ndio nini, anapenda kofia. Mwingine sio kofia, mguu wa suruali, yani zile kofia za buku mbili zile fashion zile, kama mguu wa suruali, mkono wa sweta zile. Mapenzi shekhe, usimlazimishe mtu. Mwingine anapenda kanzu ya njano kwa sababu zake, mwache na kanzu. Mwingine anapenda nyekundu, mwingine nyeupe, mwingine bora kuvaa ha? Ala, wengine upara, mpaka wakafika mahala wakasema, baadhi ya Answari wanasema upara ni sunna ya Mtume, mpaka anasema du, upara sunna. Mama Aisha wakati anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yujibuhu tayammunu, akafanya kitu watu wa balagha wanaita nini? Bayanu min babi tamthil fi tanaulihi wa watarajuli, na kuchana nywele. Sasa alikuwa anachana nywele gani? Naye alikuwa kipara, kama ndiyo sunna. Tunapigana tobo kweli kweli, lakini ndio hiyo, inabidi tuvumiliane, tutafika inshallah. Mwenyezi Mungu atuongoze katika haki, atufungue ufahamu katika akili zetu na nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuone thamani ya mashehe zetu na tuwaheshimu na tuwaombee dua. Mwenyezi Mungu atuondolee viburi katika nyoyo zetu, aturekebishe nyoyo zetu na nyoyo za wanafamilia zetu. Mwenyezi Mungu atutengenezee wanafunzi wetu wawe bora wenye kupita katika nyayo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi ya mashehe zetu yawe raudha min riyadhil janna, yasiwe hufra min hufari niran. Mwenyezi Mungu atujalie sote vitabu vyetu tuvipate kuliani ama mbele yetu, na tusivipate kushotoni ama nyuma yetu. Ajalie mwisho wa kauli yetu iwe la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hadha walikulli jawadin kabwa walikulli sarimin nabwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Asante mwalimu.
Tumepata faida kubwa, inshallah Mwenyezi Mungu atuwekee. Waislamu, itafuatia adhana.
Naomba wanafunzi wasinyanyuke hata mmoja.
Wanafunzi msinyanyuke, wanafunzi wa makao makuu wote msinyanyuke.
Makao makuu.
Kwa hiyo inafuatia adhana. Baada ya adhana ni swala. Baada ya swala watu wote wanatakiwa wakae hapa waandaliwe chakula.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العظيم.
Yaa Salaam TV.